Michezo, karibu katika chaneli yako hii ya Junior Media, na mwanamichezo na mwanasoka huyu ambaye unaendelea kunifuatilia kokote pale unapotupata kwa uzuri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania na kupitia katika kifaa ambacho unatupata kwa uzuri. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Naam, na kama ndo mara yako ya kwanza unabonyeza video hii na kuitazama, nikukumbushe na kukuomba jambo moja kuwa usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa za kimichezo zile ambazo zinajiri ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Na mwanamichezo, tukianzia kutoka katika klabu ya Simba ambapo klabu hiyo imemtambulisha mlinzi wa kushoto Valentin Nouma, raia wa Burkina Faso, amejiunga Simba Sports Club akitokea klabu ya Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo kwa mkataba wa miaka 3 hadi 2027. Valentini ana umri wa miaka 24 na ana uwezo mkubwa wa kukaba na kushambulia kwa wakati mmoja. Bado Simba wanazingatia suala la umri na kuwapa vijana makandarasi ya muda mrefu zaidi ndani ya kikosi hicho. Hata hivyo, klabu hiyo ya Simba imemtangaza mchezaji mwingine rasmi Chamou Karaboue kuwa mlinzi mpya ndani ya kikosi hicho kuitumikia klabu kwa miaka 2 hadi 2026. Kijana ana miaka 24, raia wa Ivory Coast, kutoka katika klabu ya Racing Club Abidjan kule nchini Ivory Coast. Hata hivyo, habari zingine za kimichezo ni kwamba klabu hiyo ya Simba inapenda kuwataarifu wadau na mashabiki wake kuwa wamekwisha kumtambulisha Yusuf Kagoma kuwa mchezaji wao mpya wa msimu ujao. Kagoma amesaini mkataba wa miaka 3 hadi mwaka 2027. Hata hivyo, mchezaji huyu Yusuf Kagoma ana umri wa miaka 28. Hata hivyo, Mpanzu ni 50 kwa 50 Simba. Moja ya saini kubwa ambayo huenda asilimia 90 mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaingojea kutambulishwa basi ni hii ya Elie Mpanzu kutokea AS Vita ya DRC Congo. Lakini kinachoendelea ni kama mvutano kati ya waajiri wake na mchezaji husika kuondoka klabuni hapo kuja Kariakoo. Ikumbukwe viongozi wapya wa Vita Club wanamhitaji nyota huyo kubaki hapo hata kwa kumlipa mshahara mara tatu zaidi ya ule waliokuwa wanamlipa awali mara ya kwanza. Rasmi sasa Azizi plus Azizi Manjano official. Azizi Andabwile kutokea Singida Big Stars amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya wananchi Yanga Sports Club. Mafundi wawili ndani ya traki moja, Azizi na Azizi. Huyu Azizi mwingine ni mchezaji kutoka katika klabu ya Singida Big Stars ambaye jina lake kamili ni Azizi Andabwile. Amesaini mkataba kuja kwa timu ya Yanga Africans ama wananchi. Hivyo ndani ya kikosi hiko kunakuwa kuna majina pacha ya Aziz Ki Stephan kutokea Burkina Faso na huyu Azizi Andabwile kutokea Singida Big Stars. Za ndani kabisa bwana, kwenye za ndani kabisa leo ni kuwa nyota Willy Essomba Onana, yeye asilimia zaidi ya 80 amekoswa na panga la kupigwa thank you ndani ya Simba Sports Club. Kumbuka mwanzoni mashabiki wa klabu hiyo waliripotiwa wakisema mchezaji huyo anastahili kupisha milango kwa wengine msimu huu ujao wa 2024 2025. Hata hivyo, safari Misri, wekundu wa Msimbazi wao wataanza safari yao leo hii mapema kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa pre-season huko wakiwa Misri. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ilikuwa ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita na mpaka wakati huu. Nikushukuru sana. Nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau.
Kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tunapandisha taarifa hizi za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, kuanzia kwa wachezaji, makocha mpaka kwa mashabiki, kuweza kupata mahojiano au na yale ambayo mashabiki mbalimbali wakiyasema kuhusiana na vilabu vyao na sajili mbalimbali na kuelekea msimu huu mpya wa 2024 2025. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakie siku njema, nikukumbushe tu usiache kufuatilia channel hii, kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kutokea hapa sina la ziada, nikutakie siku njema, bye bye.